Bado ni utata na ni ngumu kuelewa hali halisi alionayo Zuchu kwa sasa. Na jana tu, I think juzi tulieleza pia namna ambavyo ilitajwa na ilisadikika kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wameachana, lakini leo tena anakanusha taarifa hizo Zuchu kwamba hapana, mambo hayapo hivyo ndugu zanguni. Ni ukweli ukiwa umetoka kwenye situation ya mahusiano and then ukawa umeachana na mtu wako, ni kama unakuwa uko confused hivi, kuna vitu haviendi sawa. Hili Zuchu ameliweka wazi, anauliza swali hapa ambalo mimi pia nitakuacha nalo. Ewe mtazamaji, unaweza pia kunigia jibu namna ambavyo wewe huweza kupeleka mambo yako, kwa sababu hili swali kaliacha hapa Zuchu kwako wewe mtazamaji. Bana Zuchu ni kujuza tu kwamba ameendelea kutujuza kwamba yeye bado yupo single. Bana, kuna wakati fulani hivi unakuwa mgumu sana unapokuwa umetoka kwenye mahusiano na bahati tu mbaya penzi likawa limevunjika, ndo hivyo tena mwenza wako hakutafuti tena, yule aliyozoea kukuamsha asubuhi, zile message nzuri, jumbe nzuri ulizoea kuzipata uzipate tena, lakini pia zile outing kali ulizokuwa umezizoea zinakuwa hazipo tena. Sasa kwa mujibu pia wa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu, wako watu wanasema pia sio nzuri sana kwake, kwa sababu watu pia walikuwa wakimzungumzia sana kwenye mitandao kwa sababu ya yeye kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Yani kuwa tu WCB haitoshi, ila kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ilikuwa inatosha kabisa watu kumzungumzia yeye. Sasa kama penzi limekwisha, itakuwa pia kwenye story za watu yeye kuwepo midomoni is over. Leo Zuchu ameshare na sisi kupitia kwenye Instagram account ya kwake akiuliza hili swali ambalo nimekuambia tutalishare mimi na wewe pamoja. Zuchu anatamani kufahamu ninyi mlio single huwa mnawezaje kuishi hasa pale mnapokuwa hamna kazi ya kufanya, yani kwenye free time huwa mnafanya kitu gani? Hapa ameitoa mara baada ya kukaa takriban siku kadhaa baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Amejaribu kuishi kwenye mazingira yote tofauti, hasa ile free time ambayo nadhani mwenyewe alikuwa amezoea kuitumia na Diamond Platnumz, na sasa hivi amekuwa anakosa kazi ya kufanya. Ningetamani kukupitisha kwenye jumbe baadhi za Watanzania, lakini kwa bahati iliyo mbaya si jumbe poa. Wengi wameandika matusi sana kuhusiana na hii free time aliyouliza Zuchu. Unakumbuka vizuri tu juzi hapa Diamond Platnumz alimwunblock Zuchu kupitia kwenye Instagram account ya kwake ambayo alikuwa amemblock, kwa maana ni kama alikuwa amemruhusu tena waendelee kuzungumza pamoja, na wengi tukasema kwa kuwa hasira na ugomvi umemalizika basi kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, lakini bado mambo yanaonekana kwenda tofauti kabisa kwa upande wa Zuchu. Na kwa kifupi ni kwamba Zuchu anatujuza tu kwamba yeye bado yupo single, hayupo kwenye mahusiano. Swali analotuacha nalo ni hili hili, anauliza ndugu zanguni, mnawezaje kuishi kipindi cha usingo wakati ampo kwenye mahusiano, hasa hii free time? Nimewahi kusema kuna muda kama upo kwenye mahusiano, ukikutana na watu ambao hawapo kwenye mahusiano unawaona kama vilema hivi, hasa lile penzi ambalo linakupa raha. Lakini pia kuna muda ukiwa kwenye penzi ambalo ni kero, ukiwa kwenye hilo penzi ukiwaona watu ambao wako single unaona kama wanafaidi hivi. Kuna moja kati ya goma limetolewa na Nay, anasema raha kweli kweli kuwa bachara. Na kumbuka tu pia kwamba kuwa bachara haimaanishi usiwe na mahusiano. Unakuwa na mahusiano and still wewe ni bachelor. Vile vile wanasema bachelor indeed. So Zuchu anashangazwa na hilo, lakini pia hii ameishia kupitia kwenye ukurasa wake pale wa Instagram, kwa maana kipindi ambacho anakipitia yeye sasa hivi bado ni changamoto. Juzi dada mtu aliingilia kati, Esma Platnumz alimwomba Zuchu arudishe mabegi kwa Simba, lakini Zuchu akasema hapana, mie huu msimamo nilionao sasa hivi nimeamua kushikilia kweli kweli. Wakati natamani uniambie pia wakati wa free time yako wewe ambaye uko single huwa unautumia kufanya nini? Kumbuka tu ya kwamba Zuchu sasa hivi ni mhanga pia wa free time, yani ule wakati ambao unakuwa huna kazi. Kuna watu wanasema ukiachana na bebi wako just keep busy, kuwa busy ile kinomanoma itakusaidia wewe kutomwaza, kutotuma majumbe, kwa sababu ukiwa free utajikuta unakosa kazi ya kufanya, unamwona yeye tu popote ulipoketi, na unajikuta unaanza kutuma meseji mwenyewe, unajiandikisha vijumbe hivyo tu. Lakini ukiwa na makazi mengi utajikuta unachoka, unalala, and unajikuta mdogo mdogo unaanza kumsahau, though sio rahisi.
Wakati huu mgumu anaopitia Zuchu, tunaamini kwa sababu of course alizoea kuwa na Diamond Platnumz na mara kadhaa pia walikuwa wakipanda hata pamoja kwenye stage kuperform ngoma zao. Lakini sasa hivi unajiuliza pia mfano wa ngoma kama Watasubiri Sana, wataimbaje hiyo ngoma tena? Kwa sababu walikuwa wakiimba pamoja. Je, atapanda peke yake? Atapanda na Diamond Platnumz? Lakini vipi kuhusiana na zile out ambazo tulikuwa tumezizoea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz? Zitakuwepo tena? Hapana. Endelea kuniandikia ujumbe sasa hivi na kuniambia kile ambacho huwa unakifanya kunako free time na vile ambavyo huwa unajisaidia wewe binafsi unapokuwa haupo kwenye mahusiano na unapokuwa mpweke. Kitu gani ambacho huwa unakifanya na kuhakikisha unabaki normal? Ujumbe huu Zuchu angetamani kuuona uweze kumponesha, kumweka sawa kiakili, maana ana siku chache tu analionja joto la jiji. Ikumbukwe hasira hasara ndiyo kitu ambacho kilisababisha Zuchu kuondoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu pale pia alikuwa na baadhi nadhani ya mabegi na vitu kama hivyo, baada ya kuona Diamond Platnumz pia amempandisha Sara kunako stage. Mimi nadhani haikutakiwa kuchukulia hasira sana, kwa sababu mumewe pia na Sara aliumia, lakini bado amebaki na mpenzi wake. Kwa nini Zuchu hakuweza kulivumilia hili? Nadhani pia sababu nyingine ni kwa sababu mimi na wewe hatufahamu, yapo mengine magumu ambayo Zuchu amekuwa akiyapitia kwa Bwana Simba na amekuwa akiyavumilia. Ile imefika time anaona lo, is over, mimi acha nijitoe tu. Wako watu wanaamini hii ni kiki mpaka leo, kwamba si kweli Zuchu na Diamond Platnumz wameachana, ila ni kiki tu wameamua kuifanya ili tuendelee pia kuzungumzia stori zao. Mziki siku hizi bana uko na mambo mengi sana. Wenyewe wanasema kazi na dawa, lakini pia mjini mipango. Anaitwa Zuchu na hilo ndio swali ambalo ametuacha nalo leo, akidai anapitia nyakati ngumu, lakini angetamani kufahamu in a free time huwa mnafanya kitu gani ili na yeye iweze kumnusuru. Asante nchao, Mimi SMBA.